Huyu dogo hapa anaitwa Zina, amekaa sana hapa akimsubiri baba yake, lakini baba yake hakuweza kutokea kabisa shuleni. Mwalimu wake akamkuta amekaa tu hapa. Huyu madamu hapa anaitwa Genevieve, ikabidi ampigie simu babake Zina ili ajue tatizo nini au yuko wapi, lakini babake Zina hakuwa anapokea kabisa. Lakini kwa sababu Zina alikuwa anapafahamu ofisini kwa babake, ikabidi amwelekeze mwalimu wake ili kama vipi waambatane pamoja. Babangu amenifundisha kama mtu akitaka kuniteka tu nitampiga kisawasawa. Kisha wakawa wamesepa. Miss Genevieve alifika ofisini kwa mwana amekasirika kinoma. Nani Olisa kati yenu hapa? Wewe ni baba wa aina gani unamtelekeza mtoto wako? Angalia muda ni saa ngapi sasa hivi. Mchizi kabidi amalizane kwanza na mgeni wake pale. Huyu mchizi hapa anaitwa Lisa. Wewe ni nani? Mwalimu wetu mpya huyo. Kwa hiyo ndio aje ofisini kwangu bila ruhusa? Una utani eh? Unamtelekeza mwanao shuleni hadi muda huu? Sio wewe wala mke wako alikuja kumchukua. Haujui hata kama mimi ni mtekaji yani? Mchizi kabidi aombe msamaha tu pale kwa sababu alikuwa busy ofisini. Huyu ni mamake Genevieve. Sasa walikuwa na appointment ya kufika hospitali muda huu, lakini hadi hivi sasa Genevieve alikuwa bado hajafika. Kwa hiyo akawa amefika kwa kuchelewa sana yani. Olisa muda mwingi anamuwaza tu mke wake ambaye anataka taraka waachane kwa sababu bado anampenda kinoma, lakini yeye hayupo tayari kabisa kuachana naye. Asubuhi na mapema Miss Genevieve ameamkia kazini kwake. Muda kiasi ukapita, Olisa akamleta Zina shuleni. Zina, nani kakutengeneza hizo nywele? Baba yangu. Haya, nenda kwa mwalimu wako mkorofi. Unaniita mimi mkorofi? Kisa umemtengeneza mtoto wako nywele vibaya. Unajua nini? Nitaenda kukushtaki wewe. Haya, nenda kashtaki. Mwalimu mkuu yuko ndani huko. Bibi akawa amesepa na Zina hapa. Leo ni siku ya mtihani wa Kiingereza kwa wanafunzi hapa. Lengo ni kupima uwezo wa wanafunzi kama wanaelewa kile ambacho mwalimu huwa anafundisha. Zina alitumia muda mchache sana kumaliza mtihani wake pale, hadi mwalimu Genevieve akashangaa kinoma, imewezekana vipi? Ikabidi akague ule mtihani pale na nini, lakini ndogo alikuwa amejibu vizuri mno ya. Olisa leo akiwa ofisini akapokea barua ya taraka kutoka kwa mwanamke wake Jack, mwanamke ambaye alizaa naye mtoto mmoja ambaye ndiye Zina huyu. Hili jambo likamuumiza sana Olisa yani, akatamani kuongea naye pale walau asitishe uamuzi ambao aliamua kuchukua na nini. Wakati anataka kumtumia sauti tu, Zina akawa ameingia hapa, ameleta chakula ili babake ale, lakini mchizi hakuwa na hamu kabisa kula na mbio, akamtaka mwanaye aendelee tu kula pale. Mchizi akasepa na barua yake taraka aliyotakiwa kuisaini. Leo mchizi amepokea wito shuleni hapa, amekuja kuonyesha matokeo ya mwanaye Zina, matokeo ambayo yaliwashangaza walimu wote hapo shuleni. Mtihani wa kwanza alimaliza ndani ya dakika 20 na wa pili akamaliza ndani ya dakika 10 na alijibu vizuri sana yani. Hiki kitu kimetushangaza unajua. Mwalimu mkuu na mwalimu wa darasa wakamshauri mchizi kwa kile ambazo yuko nazo mwanaye kama vipi arushwe darasa tu. Kwa hiyo wakashauri kama vipi Zina atafutie darasa la ziada. Baada ya muda mwalimu wa darasa akaja kumweleza zaidi Olisa kuhusu mwanaye, lakini mchizi akamwambia kuwa kama ni hivyo basi yeye anapaswa anamfundisha darasa la ziada. Hizi taarifa akazibeba Miss Genevieve na kwenda kumfikishia mama yake, lakini mama alihofia kuwa mwanaye atakuwa anachoka sana yani, hivyo hakutaka kabisa akafanya hiyo kazi. Lakini kwa sababu ni kazi, mama akamtaka mwanaye au makini tu. Olisa akampa taarifa mwanaye Zina kuwa kwa sasa anapaswa kusoma sana kwa sababu anatakiwa kurushwa darasa. Dogo alifurahi kinoma hizi taarifa. Miss Genevieve kwa mara ya kwanza amekuja kuanza kazi hapa nyumbani. Umechelewa, nilisema mchana na hii ni mchana. Mchana ilianza masaa 3 yaliyopita. Mchizi akamuita mwanaye pale, utaingia au utasubiri nikukaribisha kama vampire? Mwisho akawaacha waendelee na masomo pale. Darasa rasmi likaanza hapa mtu wangu, lakini kilichokuwa kinamshangaza mwalimu, dogo alikuwa amefanya baadhi ya maswali magumu pale, akaona kazi yake hapa itakuwa ni rahisi sana. Darasa likawa limeendelea pale. Polisi amechelewa kurudi nyumbani leo, kwa hiyo Miss Genevieve ikabidi ampe taarifa mamake kuwa atachelewa na hawezi kumwacha Zina peke yake. Upande wa pili huku kumbe mchizi hana hata muda wa kurudi nyumbani, yani analewa tu huku baa. Akampigia simu mwanamke wake Jackie hapa, lakini akapewa taarifa ambazo hazikumfurahisha kabisa, zilimuumiza kinoma yani. Taarifa gani hizo? Tutajua huko mbele mtu wangu. Alilewa sana mchizi yani. Mchizi amerudi nyumbani amelewa kinoma yani, haelewi kitu mbio. Miss Genevieve akaja na foka kinoma yani. Unajua ni saa ngapi sasa hivi? Eh, unapiga kelele wewe. Napiga kelele? Unajua ni saa 9 sasa hivi. Mchizi akataka kusepa ndani. Kwa hiyo ulikuwa unalewa eh? Mara akadondosha funguo zake za gari hapa. Ikabidi Miss Genevieve amsaidie kuziokota. Samahani, nitakulipa zaidi. Unajua hapaswi kukuona ukiwa hivi eh? Mchizi hakujali wala nini, akawa amesepa. Olisa mawazo ni mengi kinoma hadi Genevieve akawa anamwonea huruma yani. Sijui ni nini kinakusibu, lakini nataka ujue tu kuwa una binti mzuri sana. Unapaswa kuwa karibu naye huyu. Maisha yanaweza kukufanya uwe hivi. Niambie shida ni nini? Ni kuhusu mama watoto wako? Hayupo na sisi tena. Genevieve kusikia hilo neno tu akajua mke wa mchizi tayari ameshafariki. Akampa dawa za kutuliza maumivu pale na nini, kisha akataka kusepa, lakini mchizi akamzuia. Olisa akamshukuru sana Genevieve kwa kumjali mwanaye, kisha akawa amesepa pale. Siku nyingine tena Miss Genevieve amekuja kuendelea na kazi yake hapa. Baba yuko jikoni anapika. Oh, vizuri, lakini hajui kupika. Shh. Mchizi akawa amekuja hapa. Na hizo umekuja muda mwafaka naandaa chakula huko. Watu mbavu hawana hapa. Kila kitu kipo sawa? Ndio.
Kila kitu kipo sawa, usijali, watu ni vicheko tu ndani. Ghafla akaja anahitaji kitabu cha mapishi ili walau akaangalizie hapa. Baada ya msosi, Genevieve akaja kumshukuru mchizi kwa chakula. Usiku wa leo Zina akamuuliza mshu wake kama amemisi mke wake. Hili swali likamchapa usoni ndugu Olisa, ikabidi ajibu tu hivyo hivyo. Ndiyo, wakati mwingine namisi. Hata mimi pia namisi, lakini ukiachana na mama, Miss Genevieve ni mtulivu sana, nampenda. Olisa akawa anajibu yani. Dogo ni kama amempigia kampeni mwalimu wake hivi. Sasa baada ya masomo ya ziada, Olisa ikabidi aulizie maendeleo mwanaye kwa mwalimu. Akaambiwa kuwa anaendelea vizuri hadi hivi sasa. Ile mwalimu anataka kusepa tu, mvua kali ikawa inanyesha nje. Mchizi akamwomba kama vipi asubiri kidogo mvua ipungue. Miss Genevieve akawa jikoni hapa, mchizi akaleta glasi yake, akanawa na nini pale. Mwisho akajikuta wote wameshika tishu kwa pamoja. Hizi ni hisia mtu wangu. Mara Genevieve akataka kuondoka hapa, lakini mwana akamwambia kuwa bado inanyesha sana. Ghafla akataka kuanguka hapa, mchizi akamwahi na nini, busu la maana likatembea pale. Sasa akiwa pale, Genevieve akataka kuondoka na ile mvua, lakini mchizi akamkatalia kama vipi alale tu hapa. Kweli bana, bibi akawa amekubali kulala hapa kwa mchizi. Genevieve akawa chumbani kwake leo, Olisa akamletea nguo za kulalia, ila anataka kutoka tu. Bibi akamwomba kama vipi amsaidie kufungua zipu ya gauni lake. Oya, hata kama ungekuwa wewe usingekiacha hiki chumba nakwambia. Kilichofuata ni sherehe tu hapa mtu wangu. Asubuhi Genevieve alipofika nyumbani, mama alimlaumu sana, yani kwa nini hakurudi jana usiku. Akasema kuwa kulikuwa na mvua sana, hakuweza kupata taxi, akaamua kulala tu pale. Kuna kitu kinaendelea kati yako na yule jamaa eh? Anajua. Bibi hakutaka kuongelea hilo, akawa amesepa hapa. Mchizi ofisini kazi hazitembei kabisa, mawazo yake yote ni kuhusu kilichotokea jana usiku. Akampigia simu Genevieve na kumlaumu kuwa aliondoka asubuhi bila kumuaga, lakini bibi akasema alitaka Zina asijue kuwa alilala hapo. Wakati Miss Genevieve anaongea na mchizi, alikuwa hospitali hapa. Kisha mchizi akahitaji atengeneze uhusiano wa kudumu na Genevieve, akawa ameomba mtoto na bibi jioni ya leo. Penzi likaanza mdogo mdogo yani. Jioni ya leo Lisa amemtoa out bibie kwa mara ya kwanza. Sijawahi kutolewa out hata siku moja yani. Hata mimi pia. Sifa nyingi sana zikatembea pale na nini, na rasmi wakajenga mahusiano mtu wangu. Penzi lilikuwa jipya, lina raha zake bana. Baada ya deti nimebusu tu hapa ndani unaambiwa. Nahitaji kuondoka, mama ataniulizia najua. Wewe ni mtu mzima bana, utajieleza kwake. Ni mwendo wa madaha tu kama twiga mbugani unaambiwa. Huyu bidada hapa anaitwa Jack. Ndio anarudi rasmi Nigeria kuungana na familia yake. Kumbuka Genevieve anajua mke wa Olisa ameshafariki tayari. Wakati Olisa na Genevieve wanatoka, wakashangaa kumwona Jack yuko hapa. Inashangazwa na mwanamke hapa. Unafanya nini hapa? Ni mimi mpya kabisa. Sikujua kama una mtu na naye. Muda wote Genevieve alikuwa anashangaa tu aelewi. Huyu si amekufa huyu? Inakuwaje mke wako aliyekufa amesimama hapa? Unasema mimi nimekufa? Sijui hata ni nani amekufa. Hebu niangalie. Olisa naye akashangaa. Mke wangu aliyekufa? Siku ile umelewa, uliniambia, nilisema ametuacha, hayuko na sisi tena. Na hapa tupo kwenye hatua za kusaini makaratasi ya talaka. Genevieve nguvu zikawa zimemuisha pale, akawa amesepa kwa hasira yani. Jack huku yeye wala hajali kabisa, anacheka tu yani. Unafanya nini hapa? Mimi nakumbuka ni nyumbani na wewe ni mume wangu, mwanangu yuko wapi? Uliondoka mwaka mzima, ukanitumia na karatasi za talaka. Umesahau ulichoniambia kwenye simu? Sasa kumbe siku ile Jack alimwambia mchizi asimtafute tena, licha mchizi kujitetea mwanaye amemkumbuka, lakini bibi hakujali hilo wala hakutaka kabisa kusikia na mbio. Jack anadai kuwa amerudi upya nyumbani kwake. Olisa hakuwa na namna tena zaidi ya kumkaribisha tu hapa kwa sababu bado hajampa talaka. Leo Olisa amekuja nyumbani kwake na Genevieve. Sasa mtu ambaye alimfungulia mlango alikuwa ni mama yake Genevieve, lakini mama hakutaka kabisa mwana aonaye na mwanaye kwa sababu hataki aonaye naye. Mwisho akamfukuza mchizi hapa ndani. Sasa Olisa alipofika nyumbani, hali yake ni mbaya kinoma. Mawazo yake alikuwa ni Miss Genevieve tu. Jack alifanya kila namna, lakini mwana hana hisia naye kabisa. Ikabidi ajisevie tu mwenyewe na mbiu. Bas bana, leo Genevieve ameamua kutoka maana amechoka kukaa ndani muda wote, lakini mama yake hakutaka kabisa aondoke humu ndani. Genevieve akalazimisha na nini, mama msimamo wake ukabaki ule ule tu kuwa hakuna kutoka yani. Na mama alikuwa analia kinoma yani, hataki kabisa mwanaye atoke. Genevieve akawa amemtuliza mama yake pale na nini, na mambo yakaendelea. Leo Zina ameletwa shuleni na mama yake hapa. Jack alipofika tu hapa alimpa maneno ya kejeli kinoma yani. Sijui umemlogea wapi mme wangu, maana anaga kabisa tabia za wanawake. Kwa miaka 15 ambayo nimekaa naye namjua vizuri, hana kabisa mambo ya kushobokea wanawake. Kama hautaki kuwa mkosaji, basi usishindane na mimi Jack. Mwisho akamwambia kuwa hataki tena aende nyumbani kwake kumfundisha mwanaye, kisha akawa amesepa hapa. Mchizi kwa ofisini, mawazo ni mengi kinoma. Kila akishika simu anashindwa mtafute nani. Anamwaza mke wake Jackie, lakini pia anamwaza pia Genevieve. Nguvu zikawa zinamwishia na mbio. Leo tena wazazi wa Zina wamechelewa kuja kumchukua shuleni, ikabidi Miss Genevieve ampeleke nyumbani. Wakati huo Jack alikuwa amelala mezani tu hapo na mbio, amelewa vibaya yani. Amesahau kabisa kama kuna mtoto anatakiwa kufuata shuleni. Sasa Zina alipofika nyumbani, mama alipomuona tu akamkumbatia kwa nguvu kinoma. Usiku wa leo mchizi akamfokea kinoma Jackie kwa nini amelewa na yeye ni mama. Sikuwahi kutaka niwe mama, wewe ndiye ulimtaka huyu mtoto. Yule msichana hata fanani na mimi kabisa. Sikuhitaji hata kumzaa, ila wewe ndiye ulitaka. Mchizi akamfokea sana, hapo sikuwa hivyo. Bibi ikabidi awe mpole tu pale, lakini Jackie akawa ameshangaa kuwa hajawahi kufokewa na mwana au kwa sababu ya yule mwalimu. Mchizi akamwambia kuwa hana hisia tena na yeye. Kama ni hivyo, nilipe mimi niondoke, kila kitu kitakuwa poa kwako. Sasa nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kwako, lakini sasa hivi ni tofauti kabisa. Naomba nilipe pesa yangu. Dogo aliposikia haya maneno ya mama yake alilia sana, yani aliumizwa kinoma na kauli za mama yake. Jackie alipopata mgao wake wa pesa tu akawa amesepa hapo, hakujali kaacha mtoto ama vipi. Mwani ilimuuma kinoma kwa sababu bado alikuwa anampenda. Upande wa pili huku hali ya Genevieve ni mbaya kinoma leo, lakini ajilazimisha tu kwenda kazini kwa sababu anahitaji pesa. Mama akawa anamkataza mwanaye asiende kazini, lakini ile hali ilizidi kumwelemea Genevieve. Mwisho akawa amezimia. Leo mwalimu mkuu amekuja darasani kutangaza kuwa mwalimu Genevieve hatakuwa mwalimu wa darasa tena kwa sababu ameacha kazi. Taarifa zikamfanya Zina asononeke sana yani, kwa sababu alikuwa ni mwalimu ambaye anampenda lakini pia anamjali muda wote. Ikabidi Zina aje nyumbani ili ajue sababu mwalimu Genevieve kutokuonekana shuleni. Miss Genevieve alifurahi kinoma kumwona Zina hapa amekuja kumsalimia. Wazazi wako watakuwa na wasiwasi sana, mama ananichukia mimi, nahisi hakuna ambaye ananipenda, nahisi nina bahati mbaya yani. Wewe ni mtu bora sana. Sasa kwa nini uliondoka? Kwa sababu naumwa. Dogo akaambiwa kuwa Genevieve ana tatizo la figo. Hii ilimuumiza kinoma yani. Taarifa hizi zikamfikia pia Olisa, hakuamini kabisa. Genevieve akasema hili ni tatizo la muda mrefu sana na hakutaka kila mtu awe sehemu ya tatizo lake. Kisha Miss Genevieve akamshukuru mchizi na Zina kwa furaha ambayo waliileta kwenye maisha yake, japo ilikuwa ni kwa muda mfupi sana. Olisa mawazo ni mengi akilini mwako, naambiwa muda wote anamwaza Genevieve tu, siku aliyotoka pamoja na nini na furaha ambayo waliipata kwa wote, anawaza namna mahusiano yao yalivyoanza na nini, ni huzuni tu kwa mwana yani. Sasa maneno ya Genevieve kuhusu ugonjwa wa figo ambao unamtesa kwa sasa yanazidi kumuumiza Olisa. Mapenzi yanamtesa mtu wangu. Leo mamake Genevieve amepokea simu kutoka hospitali ikimweleza kuwa amepatikana mtu ambaye amejitolea figo yake kwa ajili ya mwanaye. Mama alifurahi kinoma yani. Sasa wakiwa hospitali wakaambiwa mtu ambaye amejitolea ni Olisa. Kila mmoja alishangaa kinoma na mbio. Hakuna aliyekuwa anaamini kama mchizi amefanya ungwana wa namna ile aisee. Hili likachochea upendo wa dhati wa Genevieve kwa mwana. Sasa baada ya muda kupita, Genevieve ashapona kabisa. Leo ikawa ni siku ya Valentine. Olisa akaja kupata chakula pamoja na familia ya Miss Genevieve. Ulikuwa ni wakati mzuri sana aisee. Dogo akawa amekuja na matokeo yake ya shule hapa akapasua kinoma yani. Ni shangwe tu hapa ndani unaambiwa kila mtu alifurahia matokeo ya dogo. Na hiyo ndio ikawa sini yetu ya mwisho kabisa ya filamu bora inaitwa Dear Miss Genevieve.